Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Muda mchache uliopita tumekutaarifu juu ya kifo cha mtangazaji kutokea Clouds Media Group Ephraim Kibonde ambacho kimetokea akiwa Mwanza, huku ikidaiwa kuwa tatizo lilikuwa ni presha iliyoanza kumsumbua wakati akiwa Bukoba kwenye mazishi ya Ruge Mutahaba, mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji kutokea kwenye media group hiyo hiyo. Kupitia Insta mbalimbali za mastaa na watu tofauti tofauti wamekuwa wakimposti Ephraim Kibonde na kuonyesha jinsi gani wameguswa na msiba huo na kuonyesha jinsi gani taarifa hizo zilivyokuwa za ghafla. Hizi ni baadhi ya post za mastaa waliopost kuhusiana na msiba wa Ephraim Kibonde. Stamina amepost picha ya Ephraim Kibonde na kusindikiza na caption, da, pole sana ndugu jamaa na marafiki na familia ya kaka yetu Kibonde. Pole sana kwa uongozi mzima wa Clouds. Kipindi hiki kigumu ila kitapita tu, tumuombe Mungu. Jokate Mwegelo amepost picha ya mshumaa na kusindikiza na caption, pole sana sana familia nzima ya Clouds Media Group. Mwenyezi Mungu anatukumbusha dunia tunapita, tupendane, tushikamane, tusaidiane, tuwe na umoja wa ukweli, tutumie vipaji vyetu kuinua wengine. Juzi tu kaka Kibonde alikuwa akituelekeza pa kukaa kwenye msiba wa kaka Ruge. Leo hii umemfuata, kesho inaweza ikawa mimi au wewe. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Mwenyezi Mungu ndiyo awe kimbilio letu siku zote za maisha yetu. Mwenyezi Mungu atujalie hekima na busara, tujue yote tutayaacha tu na vyote ni vyake yeye muumbaji. Wakati Steve Nyerere ameposti picha akiwa anaweka taji la maua huku nyuma kukiwa kuna sura ya Ephraim Kibonde na kusindikiza na caption, Kibonde Kibonde do, na kuona kwa nyuma hapo ulipoweza kutambua uwepo wangu na kuniita kuweka ua do. Wakati Romy Jons ameposti picha ya Ephraim Kibonde na kuandika only God knows, rest well my brother. Mwasiti ameposti picha ya Ephraim Kibonde na kusindikiza na caption, da, Mwenyezi Mungu akupumzishe salama. Rayvanny ameposti video ikiwa inamuonyesha Ephraim Kibonde akimwombea kura kwa wananchi na kusindikiza na caption, RIP my big brother Kibonde. Mchekeshaji Joti ameposti picha ya Ephraim Kibonde na kusindikiza na caption, jamani hata kidonda hakijapona, RIP Ephraim Kibonde, kweli uhai ni zawadi. Joseph Kusaga ameposti picha akiwa na Ephraim Kibonde na kuweka vi-emoji vya masikitiko. Babtale ameposti video ikionyesha baadhi ya picha za Ephraim Kibonde na kusindikiza na caption, njia yetu ni moja, ipo siku utatupokea, pumzika kwa amani. Bidazan ameposti picha nyeusi na kusindikiza na caption iliyoweka vi-emoji vya kupasuka moyo. Msemaji wa Simba Haji Manara ameposti picha ya Ephraim Kibonde na kusindikiza na caption, e Mungu, ni kweli umemchukua brother Kibonde, inna lillahi. Kweli kabisa dunia sio mahali pa kudumu na sote tupo njiani. Lakini kama haitoshi akaposti video nyingine ikimwonyesha Ephraim Kibonde akiongelea kwamba tunatakiwa tumkumbuke Mwenyezi Mungu kwa sababu dunia tunapita na kusindikiza na caption, oh Ephraim Kibonde kaka, nini hiki? Ulijua siku yako? Ulikuwa na maoni haya? Extremely sad. Hebu wafikirie watoto wake wadogo ambao hivi karibuni walimpoteza na mama yao. Mungu eh. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya post kutoka kwa mastaa ambao wamepost. Kama SamMisago tunaendelea kuungana na ndugu jamaa na marafiki na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu katika hiki kipindi kigumu wapate nguvu za kutosha, huku tukimwomba pia Mungu amfungulie milango ya mbingu na kuilaza roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.